Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data.
Naam.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wananiuliza ambao nakutana nao uso kwa macho kuhusiana na akaunti yako ya Instagram official page. Naomba uniambie, tutajie hapo kwa weledi kabisa tuijue.
Ramadhani _Mbwaduke. Underscore kile kimstari cha chini kile. Wanajua, lakini watu wa social media wanajua. Ramadhani _Mbwaduke ndo akaunti yangu. Ukija ukiunga mkono itakuwa kheri. Maswali mawili matatu kiyapata nitakayoweza nitaendelea kuyajibu kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia.
Sawa.
Naam.
Simba wamekwisha kuanza safari ya kuelekea pale Morocco, mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Ni mchezo wa mwisho wa Simba huu kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Na Simba tayari wamefanikiwa kuingia hatua ya robo finali. Maoni ya wadau wa michezo, kila mtu amekuwa anakuja kuzungumza ya kwake. Kuna utata hapa kuhusiana na muda wa mchezo huo. Kwanza utaniambia hapa, Simba imewahi ama Simba imekwenda muda sahihi, na swala la muda wa mchezo liko limekaaje?
Ndio. Okay. Sawa. Kujibu hilo kwa ufupi tu, Simba wameenda kwa muda sahihi kwa sababu kwa leo tarehe ngapi? Mechi inachezwa tarehe 31 ambao ni Ijumaa kwa kule saa 4 usiku kwa kule, nasisitiza. Kwa Tanzania ni Jumamosi saa 7 usiku. Yaani ni kwamba sisi na Morocco tumepishana masaa matatu. Sisi tuko katika mpangilio, ujue saa kama unakumbuka jiografia tunaangalia longitude, lakini kwenye latitude kwa hiyo kujua tuko west, sisi na wao, sisi tuko east zaidi kuliko wao. Wao wako west katika mpangilio ule wa latitude zile. Nakumbusha hapo jiografia. Lakini katika kwa ufupi tumetofautiana masaa matatu. Sasa masaa matatu sisi tuko mbele. Maana yake wao ikiwa saa 4 usiku, sisi saa 7 usiku. Kwa hiyo muda ule upo ndani ya kanuni. Saa 7 usiku ingekuwa usumbufu. Sidhani kama kanuni za CAF zinaruhusu mechi kuchezwa saa 7 usiku. Saa 4 usiku inaruhusiwa. Kwa hiyo kwao kule ni sahihi. Ila sisi ambao tutakuwa kwenye runinga kufuatilia mechi ile itakuwa saa 7 usiku. Lakini kwa wao sio saa 7 usiku, ni saa 4 usiku, tena tarehe 31 siku ya Ijumaa, mwezi wa 3 mwaka huu wa 2023. Sisi ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2023 saa 7 usiku.
Sawa.
Yes.
Simba kwenye mchezo huu kila mtu amekuja na maoni yake, Simba waende kuingia kwa namna gani? Tumezoea michezo ya mwisho ambayo inakuwa ni kama kukamilisha ratiba, ikiwa timu ishafuzu, timu inakwenda ikiwa imerelax. Kuna hoja hapa ziko mbili, na wewe utanisaidia kuchagua moja kati ya hizi. Simba waende kukamilisha ratiba ama Simba waende kucheza mchezo dhidi ya Raja kama ni mchezo wao wa robo finali kwa ajili ya kujiweka sawa na hatua ngumu inayokuja mbele yao ya robo finali.
Kama maswali yako na A na B, mimi nachukua B. Hakuna kulegeza. Ni mechi ambayo kweli Simba hata washinde ngapi wataendelea kubaki wa pili kwa sababu kwenye msimamo wana pointi 9. Vinara wa kundi Raja wana pointi 13. Simba wakishinda 20 bila watakuwa na pointi 12. Raja atakuwa na pointi 13, kwa hiyo Raja wataendelea kuwa vinara.
Wakishinda 20 bila.
20 bila. Raja wakishinda 20 bila watakuwa na pointi 16 ambazo bado zitawafanya kuwa wa kwanza. Na Simba wakifungwa 20 bila bado watakuwa wa pili na pointi zao 9. Kwa hiyo mechi hii kuhusu waliofuzu hao wote wameshafuzu. Nani atakuwa wa kwanza shajulikana ni Raja, nani wa pili ni Simba. Lakini ni mechi ambayo Simba watapaswa kuitumia sasa kupractice namna ya kucheza kikubwa dhidi wanaocheza kikubwa. Kumbuka Hussein Diego, mechi ya awali waliofungwa Simba 3-0. Raja waliwastadi Simba wakawaona jamaa wazuri sana wakasokabiriani, mpira wa kuachiana. Lakini pia uzuri wao unatengenezwa zaidi katika kushambulia kupitia mabeki wao wa pembeni. Tunazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, Kapombe, kwa sababu mpaka sasa Chama ndio kinara wa pasi, ana pasi 226 ndani ya Simba, asilimia 73 kazifunga, kazipiga katika eneo la wapinzani ambazo ni pasi 165. Anayefuatia ni Tshabalala, si ndio? Ana pasi 196. Beki huyu wa kushoto, lakini maana yake anapiga pasi nyingi na ni miongoni mwa wajenga mashambulizi ya Simba, akiongeza mapana ya uwanja, alafu mtu anayekuwa kule anaingia ndani. Kapombe ndo anayefuatia, ana pasi 152, naye ni mzuri sana katika kupandisha timu, kumfanya winga wake mshambuliaji anayecheza upande wa kulia aingie ndani, yeye akamwage maji. Tshabalala ashapiga cross 3, Kapombe mpaka hapa tunapozungumza ashapiga cross 2, ashakamatwa offside mara 2 Kapombe. Umeshaona? Kwa hiyo Raja wanaojua hawa walichofanya sasa, wao si mamasta wa kumiliki mpira, lakini walipocheza na Simba wakawachia Simba mpira. Ili Simba wakimiliki mpira, utamu utamu wao ni pamoja na mabeki wao kwenda mbele. Hapa ndio walipo wanataka zaidi. Wao wanashambulia huku pembeni huku.
Wakishambulia pembeni maana yake ni nini? Maana yake sasa mabeki wa kati Inonga Baka, Joash Onyango watanue kwenda kuziba nafasi za Kapombe na Shabalala wakati ambao pengine wameibwa, wao wako mbele. Wakishatanua maana yake viungo wakabaji sasa Kanuti, Mzamiru wa drop waje wachukue nafasi ambazo Onyango au Inonga atakuwa ametanua. Maana yake nini? Wateza nafasi zaidi, wao washambulie zaidi katika mipira michache wanaokwenda langoni kwa Simba. Simba walimiliki mpira asilimia 62. Sawa. Lakini mwisho wa siku walifungwa 3-0. Sasa Simba, kocha Robertinho na timu yake wastadi namna gani sasa ya kucheza na Raja yenye mchezo huu wa kuweza kuwasusia mpira alafu wanawakamata kwenye maeneo muhimu alafu wanafunga kiulaini. Hiyo ni ya kwanza ambayo ndio maana nachukua jibu lako la kwamba Simba waitumie mechi hii kama maandalizi ya kucheza mechi ya robo finali, si ndio? Ya pili, mechi itakuwa bado na ushindani kwa sababu Raja wana kawaida, wao wamefuzu hawajafuzu, wao moto ni ule ule, wanaona raha kweli kutandika tu wapinzani. Ndio timu pekee mpaka dakika hii kuanzia 2004 katika michuano ya klabu ya CAF, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, kuwa na ushindi wa 100% katika hatua ya makundi. Walifanya hivyo mwaka 2020-2021 katika kombe la shirikisho. Walikuwa na Namungo, walikuwa na Nkana, walikuwa na Pyramids ya Misri. Raja licha ya kujua wameshafuzu, waliwatandika wote, waliwasafisha nyumbani na ugenini. Yaani wanaona raha. Walifunga mabao 13, wao wakiwa wameruhusu bao moja tu wakiwa na hizo timu mwaka 2020-2021. Kwa hiyo ni kawaida yao, hata kama wamefuzu usitarajie kwamba utapata mteremko. Wao hawana hivyo. Msimu huu wameharibu hiyo rekodi kwa sababu tayari wana sare waliotoa dhidi ya Vipers, si ndio? Lakini hiyo haimaanishi kwamba eti nyingine watalegeza. 2 au 3. Vikosi vyao hata cha pili na cha tatu bado vinahusisha wachezaji bora sana ambao kwenye timu nyingine pengine wanaanza kikosi cha kwanza. Kwa mfano, wana mchezaji dogo ana miaka 21 tu, anaitwa Sufiani Benjida. Huyu ni nahodha wa timu ya taifa ya Morocco ya Olympic. Ni ile ya vijana ile inayoshiriki Olympic. Yeye huwa anaingia kipindi cha pili. Wakati wakubwa ashafanya mambo ndo anaingizwa. Aliingia katika mechi dhidi ya Simba, alifunga bao la pili. Bao la tatu lilikuja kufungwa na Ismail Mukaddem, beki yule. Lakini la pili alifunga huyu dogo. Huyu dogo ndo mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu ya Morocco msimu uliopita. Ni mzuri sana. Ila kwa sababu tu anacheza Raja, apati first, aanzi katika kikosi cha kwanza, anaingia baadaye. Sasa mchezaji kama huyu akianzishwa kwa mfano, hata atataka aonyeshe kwamba yeye anaweza. Sababu nyingine, wale wana mchezaji anaitwa Hamza Kaba. Hamza Kaba hapa katika orodha ya wafungaji wanaoongoza katika ligi ya mabingwa barani Afrika anashika namba 2. Anayeongoza ni Clatous Chota Chama aka Chujio, Triple C, Mwamba Lusaka, ana mabao 4 na assist 1. Anaongoza mabao hayo Chama pamoja na mwenzake anaitwa Makabi Lilepo, ni striker wa timu ya Al Hilal Omdurman mwenye namba 34 yule. Sasa watatamani Kaba amshike Lilepo, amshike Chama. Kwa hiyo kuna uwezekano wakafanya jitihada wanampasia afunge mabao ya kutosha. Sasa kisha Kaba kama ana mpango huu binafsi wa kuwa apande juu pale katika wafungaji, si ataidhuru Simba. Kwa hiyo mechi itazidi kuwa tamu. Lakini kwa Simba ni vizuri wakafanya vizuri kwa sababu watajiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kucheza katika hatua robo finali, mtu ajue aliwamfunga Raja. Kingine bwana Hussein, iko hivi. Mpaka sasa kuna timu 7 zimeshafuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu hizo ni Simba yenyewe, Raja, kuna Mamelodi, kuna CR Belouizdad, kuna JS Kabylie, kuna Esperance de Tunis, halafu kuna Wydad. Hizo zimeshafuzu tayari. Ambayo ina uhakika kwa ya kwanza ni Raja. Nyingine hazina uhakika mpaka mechi zichezwe za mwisho ndio atajua nani wa kwanza. Lakini kuna mbili, mojawapo itafuzu lakini hazina uhakika nani anafuzu. Mbili hizo ni Al Hilal Omdurman dhidi ya Al Ahli. Al Ahli kwenye kundi lao ana pointi 7, Al Hilal Omdurman ana pointi 10, Mamelodi anaongoza kundi ana pointi 11. Mamelodi hana uhakika wa kuongoza kwa sababu inategemea matokeo atakayopata Al Hilal na wao mechi ya mwisho dhidi ya Coton Sport ya Cameroon. Ikitokea wamefungwa alafu Al Hilal Omdurman akashinda, tayari Al Hilal anakuwa wa kwanza. Umeshanielewa? Lakini Al Ahli wana matumaini kwamba wanaweza kumkalisha Al Hilal, na kumkalisha kwao ili wawe juu ya Al Hilal ni kumfunga kwa mabao zaidi ya moja. Unajua kwa sababu gani? Mechi ya kwanza walipocheza Al Hilal na Al Hilal Omdurman na Al Ahli, maki zinachanganya, Al Hilal na Al Ahli Sudan walishinda Al Hilal 1-0. Kanuni za CAF mkilingana point, manake wanaangalia head to head, mlipokutana matokeo yalikuwaje. Wakishinda Al Ahli 1-0, point zote zitakuwa 10. Si ndio? Lakini walipokutana sasa baina yao Walipokutana Sudani, wao wameshinda 1-0 na wale watakuwa wameshinda 1-0. Wakienda kwenye goal difference. Goal difference, yani tofauti ya mabao baina ya wote wawili. Al Hilal ana tofauti ya mabao matatu. Al Ahli, kwa sababu Al Ahli kafunga mabao 11, karuhusu mabao 8. Ana tofauti ya mabao matatu. Kwa hiyo akishinda 1-0 atakuwa ameongeza kwa mabao 4, ataenda Al Ahli. Al Hilal Omdurman itapigwa chini ya Ibenge. Kwa hiyo Al Ahli akishinda tu kafuzu. Al Hilal akitoa sare tu kafuzu, kawa nyuma ya Mamelodi. Umeshaelewa? Sasa katika zile ambazo zishafuzu mpaka sasa, maana nimekueleza yote kueleza zile saba zilizofuzu zile. Katika timu saba ambazo zishafuzu mpaka sasa nilizokutajia hizi hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, inayoongoza kwa kupiga mashuti mengi bila kujali amelenga lango au hajalenga lango ni CR Belouizdad ya Algeria, ishapiga mashuti 75. Ya pili baada ya CR Belouizdad ni Mamelodi ya Afrika Kusini, yenyewe imeshapiga mashuti 74. Ya tatu ni Simba ya Tanzania imeshapiga mashuti 69 pamoja na Esperance zimepiga mashuti 69. Hiyo Raja imepiga mashuti 66. Maana yake hapa Simba hii inatishatisha kwenye lango la mpinzani. Raja watakuwa na wasiwasi, ukiwapa nafasi wanapiga mashuti mingi. Lakini mashuti mengi hayatoshi. Mashuti yanayolenga lango, timu inayoongoza sasa katika timu zote ligi ya mabingwa barani Afrika zikiwa timu ngapi? 16. Lakini ukiangalia zaidi hizi saba ambazo zishafuzu ni Raja. Mashuti yake 66, 30 yamelenga lango. Sawa? Inayofuatia baada ya Raja ni Simba ya Tanzania. Imepiga mashuti ya kulenga lango 29. Tena hapa unawajibu hadi wale Simba hii haifiki. No, Simba hii ya pili kwa kupiga mashuti mengi ya kulenga lango, sio ya kubutua tu buu kwa mashabiki. Ya kwanza Raja mashuti 30, ya pili Simba mashuti 29. Ya tatu Mamelodi mashuti 28. Sifa hizi zinaweza ikaifanya Raja hapo sifanyi masiala hapa, afu kaumbuliwa kwako. Mbele ya mashabiki wao ambao hawajali mechi ipi ya Raja wajae uwanjani, wao watajaa tu. Alafu wakiruhusu Simba ambayo inafika sana, inapiga mashuti sana, inapiga mashuti mengi ya kulenga lango, maana yake wanaweza kusababisha msala, wanaweza kusababisha msiba na kuwaondolea burudani. Jambo lingine, timu inayoongoza kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ni Raja. Imefunga mabao 14, imeruhusu mabao mawili. Maana yake hapa goal difference tunasema mabao mangapi? 12. Ya pili Mamelodi. Mamelodi yenyewe imefunga mabao 12, imeruhusu 6. Tofauti ya mabao mangapi hapo? 6. Inayofuatia Simba ya Tanzania. Eh bwana, unaziona hizi takwimu hizi? Hizi ni kwa mujibu wa CAF. Simba imefunga mabao 9, imeruhusu mabao 4. Mabao 4. Kwa tofauti ya mabao, goal difference ni mabao 5. Haya ni muhimu sana kwa sababu kama mfano mnalingana points, wanaangalia mlivyokutana ilikuwaje, matokeo bora. Wakitoka hapo wanaangalia tofauti ya mabao. Ni kitu muhimu baada ya pointi na head to head. Simba ni ya tatu. Ya kwanza nimekutajia ambayo ni Raja wenyewe, ya pili Mamelodi, ya tatu Simba. Ya tatu na ya kwanza zinakutana. Hapa mnamsalia hata kama zote zishafuzu. Ni mechi tamu, mechi ya kuvutia ambayo Simba wanatakiwa kukaza. Lakini sio kukaza kule ambako mwisho wa siku General Fili kaumia sijui nini, Chama kaumia hamstring, hatapatikana mechi ijayo, hapa atakuwa amejichanganya. Kwa hiyo pamoja tunasema wakaze, sio kihivyo kiasi kwamba wapate injuries. Hilo ndo la msingi ambalo naona kuzungumzia mechi hii.
Sawa. Rama, nikushukuru sana, hakika kimepatikana kile ambacho wengi walikuwa wanatamani kukisikia kuelekea mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Kuna uwezekano wa Simba kukutana na nyota yoyote ambayo utakuwa unafahamu timu kubwa, ama mpaka tusubiri draw iwe official?
Timu kubwa. Kama umenisikiza vizuri wakati nazungumza awali, mpaka sasa timu ya uhakika ya kwanza ni Raja. Raja hawezi kucheza na Simba.
Ndio.
Hizo nyingine mpaka mechi za mwisho zichezwe. Kwa sababu Mamelodi wanaongoza wana pointi 11. Wanaofuatia Al Hilal wana pointi 10. Kwa hiyo hawana uhakika wa kwanza. Na hizo nyingine zipo hivyo hivyo. Yaani mpaka mechi za mwisho zichezwe. Kwa sababu kumbuka Simba uwezekano wa timu za kucheza nazo katika makundi manne ni timu tatu tu. Raja haimo kwa sababu hapo kundi moja. Timu tatu za kwanza kwa sababu Simba ni ya pili. Sasa nyingine hizi za kuwa za kwanza hazijapatikana bado mpaka mechi zichezwe za mwisho. Lakini maana yake hapa zile hizo zitaje zile. Kumbuka Simba wanaweza kucheza na timu zifuatazo. Ondoa Raja sasa. Wanaweza kucheza na Esperance, wanaweza kucheza na Mamelodi, wanaweza kucheza na Al Ahli ondoa. Wanaweza kucheza na Al Ahli ondoa, lakini Al Hilal inawezekana. Wanaweza kucheza na JS Kabylie, wanaweza kucheza na Esperance nishetaje? Wanaweza kucheza na CR Belouizdad. Hizo ndio timu wanaweza kucheza nazo. Sasa hapa mapema mno. Tusubiri mechi ya mwisho ikishacheza tutafutane.
Sawa. Nikushukuru.
Shukran jazilan. Haya, asante.
Tumefahamu kiundani namna ambavyo safari ya Simba tayari imekwisha kuanza kuelekea pale Morocco dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Ni mchezo wa mwisho kwenye kundi na ni mchezo ambao Simba anakwenda kukamilisha ratiba. Umemsikia hapa mzee wa data kuambia mchezo huu ni kheri Simba waende kuucheza ikiwa ni kama majaribio yao kuelekea robo finali ambapo wanakwenda kukutana na michezo migumu kweli kweli. Mwanzo mpaka mwisho ulikuwa na mimi Hussein Mchomvu, naitwa Diego Albert Mringo alikuwa nyuma ya kamera. Nguvu kubwa tunayo kutoka kwa Zahoro Matelefoni, Josen Traders, basi na kuwasahau pia Mpenja Baba Shop. Mwana michezo, wakati mwingine tena, kwa heri.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.